Shule ya Nyakoiba School. Tumefika hapa, tumeona ni kama ni kuna ishara ya walimu wawili watatu wakikimbia kimbia, lakini tumewaambia tumekuja kwa uzuri kuwakumbusha kwamba mgomo unamaanisha ukae nyumbani ama ukuje maandamano town. Hatutakubali kuona mwalimu wetu shuleni wakati tunapigania haki yetu. Na hivyo nataka nimpatie executive secretary wetu aweze kusema jambo moja, awakumbushe pia tena kufanya spot check. Watoto wanaruhusiwa kukaa shuleni na principal yao wanaweza kaa shuleni na wafanyikazi wa shule, lakini walimu, hiyo ni mahali ya union, wanakaa mahali union iko. Katibu.
KUPPET power!
Power! Nataka na mimi kusema ya kwamba tumetembea kaunti mzima ya Kisii, mashule zote tumepita, tumepata hakuna walimu, hakuna kazi inaendelea huko. Tunataka kushukuru wale walimu ambao wameitikia wito na wako nyumbani na wanaendelea kugoma zaidi, kwa sababu hii serikali ya Ruto inaendelea kudanganya watu. Lazima walimu wapatiwe haki yao, na walimu wenye wana sneak into schools hao tutawatoa nje mara moja, na hatutakubali. Tutarudi tena hapa Prep tuone kama kuna mwalimu ako kwa shule.
Jioni tunarudi
Ndio tunasema tumetengeneza chama inaitwa KDF, Kuppet Defense Forces,
Kupete Defense Forces.
kabisa.
inatoa wale ambao wana sneak into schools, kwa sababu Kenya mzima hakuna masomo inaendelea. Watoto wakae nyumbani, ama wale wamefika shuleni wakae huko na principal na wafanyikazi. Sisi tumesema hatutabanduka mpaka tumepata. Kesho.
Power.
Kesho natangazia umma, kesho tuko na maandamano kubwa sana pale Kisii Town. Karibu walimu 10,000 wataandamana pale town wakiambia serikali ya Ruto lazima usikie kilio cha walimu. KUPPET power!
Power.
KUPPET power! Sasa tunashukuru
Katibu, na tukumbushe gateman. Ukiona hii nguo ya yellow ile mchezo unataka kujaribu ati unafunga gate, hii ni jeshi, tutakubeba mzee.
Hiyo hapana. Hiyo tutapita. Tunapita nayo.
Usijaribu tena.
Tunaanguka nayo.
walimu.
Lale lale.
Mapambano, mapambano. Mapambano, mapambano, mapambano.